السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا شبيه له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani huo ndo wasiyatul awwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu insha Allah atupe nyoyo zenye kumcha na ajalie amali zetu ni ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, iqra ma'i hadhihi al-ayat al-karimat thumma istantij minhu wastanbit madha tufidu hadhihi al-aya wa ayu risalatin tatalaqaha min indiha. Hizi aya ambazo nitazisoma sasa hivi, ndugu yangu Muislamu pamoja nami, na kutaka uzisikilize kwa makini, alafu niambie unapata faida gani, funzo gani, somo gani, kuna nini katika aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Bila shaka Muislamu yoyote Qur'ani kwake ni moja katika ibada kubwa sana, na zikisomwa aya zote za Qur'an kwa Muislamu inamuongezea kitu, kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao Likitajwa jina la Allah nyoyo zao huwa na hofu, wajilat qulub. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na muislamu wa kweli ni yule ambaye akisomewa aya za Allah zadatuhum imanan, imani yao hupanda. Ile grafu ya imani ikisomwa Qur'ani inapanda. Ndio maana ulama wanasema istafti qalbak indama yutla alquran, utafute moyo wako wakati Qur'ani ikisomwa, jitizame moyo wako unakuwaje. Kama ikisomwa Qur'an moyo unabadilika na wewe mwenyewe unakuwa mtu mwingine tofauti na vile ulivyokuwa kabla ya kusoma Qur'an. Fahamu kwamba moyo unao, lakini ukiona hakuna mabadiliko yoyote wala mshipa haukupigi Qur'ani ikisomwa, tafuta moyo. Wewe ni mtu usiyekuwa na moyo. Qur'ani ikisomwa Muislamu habaki katika hali yake ya kawaida. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wa wenyewe wana imani, lakini ikisoma Qur'ani inaongezeka, zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea, huwa wanamtegemea Allah tu. Waumini wa kweli, naam, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anamtegemea. Na ndio maana nikakwambia jitizame, baada ya kuzisoma hizi aya unapata ujumbe gani? Aid al-ayata marratan ukhra, irudishe mara ya pili. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Bila shaka ndani yake kuna kitu kinachokupa hofu, kitu kinachokusababishia kuwa na hofu kubwa kutokana na maneno haya. Ya ayuha nas, enyi watu, watu wote, mu'minukum wa kafirukum, awe Muislamu awe ni kafiri, nyote sikilizeni ujumbe huu. Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Kama ushakuwa Muislamu unamjua Mola wako, zidi kumwogopa. Kama hujabahatika kuwa Muislamu, unaitwa sasa, ingia katika dairatul imani na umuogope Mola wako. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtingishiko wa kiyama ni jambo kubwa mno. Allah ndo mwenye kusema ni jambo kubwa mno. Siku zote huwa anapiga mifano na Mungu anapenda kupiga mifano katika Qur'an. Kiongozi wa nchi akisema limetokea jambo kubwa sana, bila shaka tutaanza kuwa na hofu, ni jambo gani limetokea. Lakini mtoto hapa tu akasema, leo kumetokea jambo kubwa sana, pengine kapoteza shilingi 200 zake, ndio kwake yeye ni kubwa. Lakini Allah anaposema mtingishiko wa kiyama ni kitu kikubwa, uangalie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akisema kitu ni kikubwa, huwa ni kikubwa kiasi gani? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aya hii kubwa itakuonyesha adhamatullah. Sasa mtu mkubwa akisema kitu ni kikubwa, huwa ni kikubwa kiasi gani?
Sasa Mwenyezi Mungu sasa ambaye ni mkubwa wa wakubwa wote, hakuna mkubwa zaidi yake, anaposema mtikishiko wa siku ya Kiyama ni kitu kikubwa, sisi tunafahamu nini? Shay'un adhim. Kisha anatoa na habari zitakazotokea, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, atamtupa kila mama mwenye kunyonyesha mtoto mtoto wake kwa hauli na hofu na majambo yatakayoyaona siku ya Kiyama. Mama huwa ni mwenye huruma sana, na maradhi akiyaona usoni kwa mtoto wake anatamani kuyavua akayavaa yeye, lakini siku ya Kiyama itakuwa tofauti. Atamtupa mtoto anayemnyonyesha kwa mtingishiko wa siku ya Kiyama. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mzigo atatua mzigo wake. Yani kila mwenye mimba, kila mwenye ujauzito atatoa ujauzito wake, si kwa kutaka, bali kwa mitingishiko na vituko na vitisho na mambo atakayoyaona siku ya Kiyama. Watara nnasa sukara, kama haitoshi utawaona watu wamelewa siku hiyo. Wama hum bisukara, wala hawajanywa mvinyo aina yoyote ya kulewa. Kinachowalewesha ni nini? Walakinna adhaba Allahi shadid, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kali. Sio adhabu tu, adhab Allahi shadid, na sio walakinna adhaba shadid, walakinna adhaba Allah shadid, ni adhabu sio ya mtu yoyote katika wale mnaowajua wanaadhibu, ni adhabu ya Allah. Tena si adhabu peke yake, ni adhabu kali kwa siku hiyo. Bila shaka unapata risala katika aya hii. Yamlau qalbuka khawfan, yadtaribu qalbuka khawfan, moyo unatetemeka kwa hofu ya siku hiyo, unapata picha halisi ya siku hiyo. Thumma qra ma'i hadhihi al-ayati al-karima, iqra ma'i hadhihi al-ayata al-karima, kisha soma pamoja nami aya hii. Baada ya hiyo soma na hii hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku atamkimbia mtu, kama ni ndugu anamkimbia ndugu yake, ni mtoto anamkimbia mamake, mtoto anamkimbia babake, mke anamkimbia mumewe, mume anamkimbia mke wake. Ndo picha hii, yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia kaka yake, mdogo wake, ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na babake na mama yake, wa sahibatihi, na mkewe, wa bani, na wanawe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake lenye kumshughulisha mwenyewe, hashughuliki na kesi ya mtu. Hapa unaweza ukamwona mtu kaacha ya kwake anashughulikia ya mwingine, lakini siku hiyo hakuna nafasi ya kushughulika na la mwenzako, hata awe kipenzi chako kiasi gani. Atakayeshughulika na ya watu wote ni mmoja tu, Mtume Muhammad. Wakati watu watakapotoka kwa Adam mpaka kwa Isa, wewe nendeni kwa Muhammad, Mtume atasema ana laha, ana laha. Hapa ndo mmekuja kwa mtu ndiye, ndo mmekuja kwa mtu ndiye. Lakini baada ya mihangaiko na vituko vyote hivi ambavyo vinasimuliwa katika hizi aya, aende Bwana Mtume akaombe Mola mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, watu wahukumiwe. Lakini mbali na hapo, yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hata mama yetu, mama wa waumini wote, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, aliposema Mtume kwamba yuhsharu nnasu yawma alqiyamati hufatan uratan, watafufuliwa siku ya Kiyama watu wakiwa miguu chini, hawana viatu, wakiwa uchi, ghurla ghurla, yani vile vipande vya nyama vilivyokatwa katika dhakari zao.
Vimerudi pahala pake. Wakati wa kutahiriwa, ili kila kitu kiungo chako kirudi pahala pake kama ulivyokuwa. Bibi Aisha anasikia hii hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yub'athu nnasu yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, wakiwa hivyo. Bibi Aisha akafunga macho yake kwa haya, kaambia Rasulullah, nisaan wa rijalan yandhuruna ba'dhum ila ba'd, watu watakuwa uchi, vipande vyote vilivyokatwa vimerudi, mchanganyiko wanawake na wanaume wanatizamana hivi. Nitaweka wapi mimi pahala heshima yangu? Inge imefufuliwa na mkweo pembeni, itakuwaje siku hii? Bibi Aisha anamuuliza Mtume, hivyo ndivyo itakavyokuwa hali? Mtume akamwambia Aisha, al-amru yawma idhin ashaddu min an yanzura annasu ila ba'dihim ba'dha, mambo siku hiyo ni makubwa kuliko mtu kumtizama mwenzake. Yani wewe hutokuwa hata na time. Abdallah kaka yakaaje, Mariam kaka akaaje, na mwingine, hakuna kutizamana. Kwani wewe unafikiri kutakuwa na kitu cha wasaa wewe umtizame mwenzako kwa mambo yatakayokuwa siku hiyo? Hayo mambo usiyafikirie kabisa kama yatakuwa. Ambaye wewe siku ya kiyama wewe unatafuta kwenda kuchungulia watu au kupiga boti bahari au kutizama maumbile ya fulani yakoje. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, analo lake linalomtosha. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah anasema wale wenye kudhulumu madhalim, msidhani kwamba Mwenyezi Mungu amewasahau na ameghafilika nao, lakini anawaachia na kuwapururia. Angalia mpaka lini? Liyaumin, mpaka ifike siku tashkhasu fihi al-absar, macho yao yatakuwa hayaoni kwa kishindo cha siku hiyo. Yani unayo macho lakini ukitizama mbele huoni, unaona kiza. Kama likitokea jambo kubwa, hata leo mahala ulipo kwa mshutuko huoni kitu, unaweza ukatembea juu ya vichwa vya watu bila kujua. Mgongo wa mwenzako ukauparamia, hujui umeparamia vipi. Wewe una kilo 54 ukashtukizia umembeba mtu ana kilo 150 mgongoni, umeenda naye 200 meters, hujui kaifa kana dhalika kadhalika, hayo yamekuwa kuwaje, utakuwa kuwaje baadaye ndio utajua imekuwa kuwaje. Haya ni mambo ya dunia tu, na siku ya Kiyama kuna nafasi ya kupiga chabo? Abadan. Ukisoma aya hii unapata message gani ndani yake? Muhtiina muqni'i ru'usihim, watakavyokuwa watu wanakwenda watakuwa vichwa vyao wanatizama, afidatuhum hawa, nyoyo zao kama hazina kitu ndani yake, yani upo upo lakini hueleweki. Unakwenda wapi? Nakwenda airport, wewe unaelekea huko amani, huko siko, huna habari. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum, yani jicho hulifumbi. Maana ukilifumba jicho litakupata la hatari. Jicho liko wazi hivi limetoka pima nzima. La yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa, nyoyoni mwao hamna kitu, ni mapepo. Yani hakuna control hapo, haja ndogo na kubwa zote zitatoka. Baadaye ndio utasikia harufu, utauliza kuna nini, utadhani ni mwenzako, kumbe wewe huna habari. Kwa sababu gani? Hauli lmatlai ya siku. Sasa je, siku ya Kiyama itakuwaje? Salim ya Rab, salim ya Rab, amani ya Rab, salama yako ya Rabbi tunayoitaka ya Rab. Thumma qra ma'i hadhihi al-ayata al-karima, baada hataini al-ayataini, musoma pamoja nami aya hii nyingine hapa inasema Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhaha alimun shadid. Wakadhalika akhdhu rabbik, hivyo ndivyo inavyokuwa mkongoto wa Mola wako, namna Mwenyezi Mungu anavyoatakuachilia adhabu. Idha akhadha alqura, anapokipatiliza kijiji au vijiji vyovyote, wa hiya dhalima, kama vimefanya dhulma. Allah anasema inna akhadhahu, hakika mkongoto wake, adhabu yake, alimun, inaumiza, shadidun, ni kali. Alimun shadidun, mbili hizo, alimun shadidun. Idha akhadha rabbuk, akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhaha alimun shadid. Thumma qra ma'i hadhihi alaya, kisha hama hapo, soma pamoja nami aya hii nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Buruj, inna batsha rabbika lashadid, inna batsha rabbika lashadid, yani inna intiqama rabbika lashadid, hakika adhabu ya Mola wako ni kali, hakika adhabu ya Mungu wako ni kubwa. Hizi aya zote ndugu zangu zina salamu, zina message, zina risala. Yajibu ala kulli man qala la ilaha illa Allah an ya'iha, ya'iha, lazima uifahamu na uibebe kama kweli una moyo. Iqsha'arat minkum julud taqsha'iru minhu juludu alladhina amanu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotakiwa kwa muumini wa kweli. Na bila shaka tumepata hofu sana kutokamana na aya nne hizi ambazo tumezisoma. Zote zina ujumbe kwamba tunatakiwa tuwe na hofu. Binadamu hapo anaogopa, itakuwaje siku hiyo na mimi ndo ninayemwasi Allah usiku na mchana? Itakuwaje siku hiyo na mimi ndo siswali? Itakuwaje siku hiyo sitoi mali zaka? Itakuwaje siendi haji? Itakuwaje siku hiyo sina lolote la kujivunia? Hali yangu mimi itakuwaje siku hiyo wakati mimi nitakapokuwa katika vituko kama hivyo? Na lipi mimi la kunitetea mbele ya Mola wangu? Lipi la kujivunia? Lipi la... Unajiuliza maswali kama hayo kama kweli una akili timamu, hofu itatanda katika moyo wako. Lakini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anavyoongea na sisi ni ajabu mambo yake. Wa in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala rahmatihi. Ajabu ya mambo yake, ghafla anatupeleka kwengine. Hebu soma hizi aya nyingine sasa zinazokuja. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Niambie, na hapo unasoma nini? Umejifunza nini katika aya hii? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao wamefanya fujo katika maasi na madhambi, wamefanya israfu katika kumaasi Mola wao, waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah, msikate tamaa na huruma zake. Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma. Message gani inafika katika aya hii? Je, aya hii na ile ukizikompea ziko sawa? Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Hii iko sawa na inna batsha rabbika la shadid? Iko sawa idh akhadha rabbuka wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Ziko sawa? Haziko sawa. Lakini hivi ndivyo anavyoamiliana nasi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wala mtu asiondoke hapa akawa mi basi tena hapa nilipofika nuqtatun la auda, ni point of no return, basi mi nitaelekea huko huko tu, ni mlevi basi nitaendelea kuwa mlevi, basi mi motoni tu 100%. Hapana, Allah anakuita na kuambia la taqnatu min rahmatillah, wala asiondoke hapa mtu na ujue kwamba adhabu ya Mola na mimi ndo nive basi tena, mimi bora nielekee tu starehe zangu kabisa nimalizie hapa hapa, nikifika huko kuni tu. La, ud ila rabbik, anakuambia la taqnatu min rahmatillah. Unakataje tamaa? Usikate tamaa. Mtume anasema yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake wakati wa usiku ili aliyetenda dhambi asubuhi na mchana arudi kwa Mola wake atubu. Wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl, na wakati wa mchana anakunjua mkono wake Allah kwa yule aliyefanya dhambi usiku ili apate kutubu mchana. Hali hiyo inaendelea hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka kiyama kisimame. Kwa nini useme mimi ndo basi tena nishaelekea huku ndo huko huko, sina tena kurudi nyuma? Wakati wako wa kurudi upo, rudi kwa Mola wako atakupokea. Wakadhalika rudi kwa Mola wako atakusamehe makosa yako. Huruma za Mwenyezi Mungu 99 kazihifadhi mwenyewe, moja kaishusha katika hii dunia. Fabiha yatarahamun, ndiyo tunayoitumia, ndio unayoona mzazi kamweka mtoto wake katika ziwa, ndio unayoona kuku anakanyaga, anaogopa kukanyaga kifaranga chake, ndio unaona, ndio unaona, ndio unaona. Huruma hiyo moja tu, 99 ziko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala kazihifadhi mwenyewe, hizo ni kwa ajili ya waja wake siku ya Kiyama. Mbona unakata tamaa? Aya hii inakupa nini wewe? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ibadi tena Allah sema waja wangu mimi, waja wangu. Hawa nawaambia waja wangu ndio wale waliofanya israfu katika madhambi. Yaani we baba, mtoto wako yule unamjua namna ya sifa zake zote na unaona na ushuhudia mwenyewe, alafu kusema huyu kijana changu, mwanangu, utasema hivyo kweli? Useme wala usiniite baba, wala sikujui, sina mtoto wewe, kwa sababu unajua mambo yake namna alivyo. Mimi na wewe utoto na ubaba umekatika, tena hata nikifa jeneza langu sikamate, na kwa sababu unajua mambo yake. Umemwambia, umemwambia, umemkanya, umemkana, mambo yote amekuletea maradhi yote ya pressure, sukari yote kasababisha yeye. Unasemaje wewe, mimi na wewe tusijuane, wewe la kwako, mimi la kwako. Huwezi kusema mtoto wangu, hakuna mtoto wangu hapa, kijana changu, hakuna. Lakini wale waliofanya maasi na madhambi wakafanya na israfu ndani, anasema ibadi, waja wangu wa kwangu mimi, la taqnatu min rahmatillah, mnakataje tamaa na rehma ya Allah? Msikate tamaa. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru, anasamehe dhunuba, madhambi jamia yote yote. Innahu huwal ghafurur rahim, na yeye ni mwingi wa kusamehe tena mwenye huruma kwa waja wake. Aya nyingine anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimeenea kwa kila kitu, rehema zangu kwa kila kitu. Na wewe ni kitu miongoni mwa vitu. Rehema za Allah zipo, zitafute, utazipata tu, utazipata tu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamalizia katika hili la Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa mpole na mwenye huruma kwa waja wake. Katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir anazizungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa za mwanzo na za pili, yani hofu na kutaraji. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika dunia, baina alkhawfi warraja, baina ya kumwogopa Mola wetu na sio kumwogopa tu, na upande wa pili tuwe na matumaini na matarajio, isiyo hofu peke yake. Usiishi katika duniani kana kwamba hakuna chochote kitakachokusibu wewe kwa Mola wako. Hapana, ishi na hofu kwamba zile ndo adhabu za Mola wako. Allah anasema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, hiyo raja, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Waambie waja wangu kwamba mimi ni mwenye huruma mwenye kusamehe, lakini waambie hivyo hivyo kwamba adhabu yangu ni kali. Ish baina al-khawfi war-raja, ishi kati ya vitu viwili hivi, hofu Na raja, kutarajia na matumaini. Usiishi na matumaini matupu wala hofu tupu, changanya baina ya vitu viwili. Ndio Mtume anasema katika hadithi ya hofu vile vile. Msikilize Mtume mtukufu wa daraja. Nu'man ibn Bashir anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna akhaffa nnasi adhaban yawma alqiyama. Wasikilize watu watakaokuwa na adhabu ndogo siku ya Kiyama, adhabu hafifu siku ya Kiyama. Inna akhaffa nnasi adhaban yawma alqiyama, hakika watu watakaokuwa na adhabu ndogo siku ya Kiyama, la rajulun yudau fi akhmasi qadamaihi jamratan, ni mtu ambaye yatawekwa chini ya nyayo zake mbili zilizokuwa hazina viatu makaa mawili. Atawekewa chini ya nyayo zake mbili mkaa wa moto, katika nyayo hii na nyayo nyingine, jamratan, mawili. Natija yake nini? Fayaghli minhuma dimaghuhu, basi litatokota bongo lake kichwani kutokamana na joto la makaa mawili yale. Yaghli, ghalayani, kama vile unavyoona uji mama anapotaka kupika sembe, unavyoruka maji yanavyochemka, ndivyo bongo la huyu litakavyochemka. Allahumma la taj'alna minhum, linachemka kama vile maji yanavyotokota. Yaghli minhuma dimaghuhu. Kisha huyo huyo anayeteseka kiasi hicho anasema ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaba. Huyo hafikirii, anasema hakuna mtu yoyote aliyokuwa na adhabu kali kuliko yangu. Huyo anajiambia hivyo. Ama kweli katika watu waliopata adhabu kali ni mimi, anajiambia nafsi yake kwa adhabu hiyo. Ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba, haoni kwamba kuna mtu mwingine yoyote ambaye anafanana na yeye kwa adhabu kali aliyokuwa nayo. Wa huwa akhaffuhum adhaba wa ahwanuhum, wakati yeye ndo aliokuwa na adhabu hafifu kuliko wote. Hii ndo hofu aliyotujenga nayo Bwana Mtume kama alivyotujenga nayo Allah katika Qur'an. Lakini njoo katika rajaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man shahida anna Allah, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa kalimatullah wa anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq adkhalahu Allahu aljannata ala ayi amalin kana. Mwenye kushuhudia kwamba Allah ni mmoja, akashuhudia mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuhudia Isa ni neno la Allah, akashuhudia pepo ni kweli, moto ni kweli, Allah subhanahu wa ta'ala atampeleka peponi. Taban kuna sharhi kubwa za ahadith, lakini haya mambo yakiwepo ndani yake, wewe ni miongoni mwa watu watakaokwenda peponi insha Allah. Ima utapata msamaha wa Allah, ima itatokea kutokea na kama itikadi za baadhi ya madhahibi yetu kwamba kuna watu watakaa motoni kwa kadri ya amali zao kisha watatoka. Lakini chochote kitakachotokea kinaonyesha wazi kwamba imani ni kitu kikubwa sana. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa kalimatullah wa anna aljannata haq wa anna an-nara haq dakhala aljanna. Huyu mtu ataingia peponi, atakwenda peponi, amali zake zitaangaliwa. Kama hiyo haitoshi, njoo katika hadithi nyingine. Anas ibn Malik anasimulia katika hadithi za Raja. Anas ibn Malik anasema hivi, Mtume anasema fima yarwihi an rabbi, Mtume anapokea hadithi kutoka kwa Mola wake, hadithi al-Qudsi, anasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mja wake, ya abdi, ewe mja wangu, innaka ma da'autani wa rajautani, hakika yako wewe muda ambao utakuwa unanitarajia, muda ambao utakuwa unaniita na kuniomba. Ma wanasema ma masdariya adh-dharfiyya, innaka ma da'autani wa rajautani, muda wowote ambao utaniomba na kutaraji kwangu, Basi mimi nakwambia hivi, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, mimi nakuahidi nitakusamehe yote uliokuwa nayo na wala sijali kitu chochote. Allah anamwambia mja wake, ya abdi innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya abdi, ewe mja wangu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau yatafika madhambi yako katika mawingu au upeo wa macho yako. Anana samaa yani mawingu ya juu, mawingu. Au shurahu alhadith anana sama ni pale unaponyanyua kichwa chako alafu ukatizama pale anapokoma macho yako ndo anana sama. Si uoni zaidi ya hapo, pale ndo panaitwaje? Anana sama. Allah anakuambia lau balaghat dhunubuka anana sama, lau madhambi yako yatafika upeo wa macho yako ukitizama mbinguni. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha Mola wako, la ghafartu lak, mimi nakuahidi nitakusamehe yote uliyokuwa nayo, mizigo yote, makontena yote uliyokuwa nayo, wala ubali, na wala sisikitiki wala sijali. Binadamu ukianza kufanya mambo mengi, ukiona too much, huwa anasikitika. Mimi nishakusamehe mara ngapi wewe? Miaka 10, 5 nyuma, juzi juzi tu, bado tu nitakusamehe mara ngapi? Mwanadamu analalamika. Allah anakuambia wala sijali. Haiwi kwamba kuna dhambi moja hilo ulilofanya ni kubwa sana, la, hilo silisamehe. Allah anakuambia wala ubali. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, law ataitani biqurabi dunya khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kama utaijaza hii dunia yote madhambi, utarejea kwangu mimi Mola wako, madhambi yako yamejaa dunia. Lau ataitani waqad mala'ta biqurabi dunya khataya, kukaribia kumaliza dunia nzima umejaza madhambi. Thumma laqitani, kisha ukakutana nami mja wangu, la tushrik bi shay'a, ukawa una jambo moja unalo, hukunishirikisha mimi na kitu chochote, hukunishirikisha mimi na jambo lolote. La ataituka biqurabiha maghfiratan, na mimi nitakujia kwako kwa kuijaza hiyo dunia msamaha kama ulivyoijaza wewe dhambi. Ya habibi ya Rabb, ya habibi ya Allah. Alimamu Tirmidhi na Ahmad wanaisimulia hadithi hii kwa upeo. Hadha huwa ma nusammihi arraja wa dhalika huwa ma nusammihi alkhawf. Hii ndo matarajio na matumaini, na zile kule ndo hofu. Na hapo ndipo ninapokuacha katika kuimaliza khutba hii yetu ya leo na mwanachuoni mkubwa Ad-Doktor Mustafa Sibai, wakati aliposema ukitaka kuishi vizuri na experience ya maisha aliyoyaishi yeye katika kitabu chake alichokitunga mwaka 62 mwaka 1962 alipokuwa amelazwa katika hospitali moja kule Syria, akawa anazungumza khawatir na mambo ambayo experience ya life yake. Anasema ish mutawassitan, ish wasatan, ishi katika maisha ya kati na kati, baina ahlik, hata ukiwa wewe na familia yako nyumbani, kun mutawassitan fil aish, kuwa mtu wa kati na kati, kati yako na familia yako, yani mke wako pale nyumbani, kuwa mtu wa kati na kati. Kati na kati vipi? Anasema baina lini wa shidda, ukiwa nyumbani ishi baina ya ulaini na mkazo, kuwa mgumu kuna wakati, kuwa laini, itaangalia tu mazingira gani huko. Kama baba wewe anakuambia ish ma ahlika baina lini wa shidda, ishi na aila yako kati ya ukali na ulaini. Sio siku zote wewe ni mkali tu. Kuna watu wengine wakifika majumbani kwao wanafikicha macho yao yaonekane red apate kuogopewa, au kama ana masharubu anayatengeza hivi zionekane kama pembe, au anatafuta njia zozote za kufanya terrorize pale nyumbani, kuwe kuna irhab tu peke yake, hofu tu. La, baina lini wa shidda. Na pia usiwe mpole sana, ikawa uwe mpole tu 24/7, mpole tu kwa sababu eti unataka kuwa mume bora. Mume bora hawivyo. Baina lin wa shidda, baina ya ulaini Na mikazo. Ndio mwenye kusema la takun rataban fatusar, usiwe majimaji, ukiwa majimaji watakukamua. Wala takun yabisan fatuksar, wala usiwe mgumu, ukiwa mgumu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa neutral, si mgumu wala huko majimaji. Ukihitajia ugumu wewe ni mgumu, ukihitajia umajimaji uko majimaji, ulaini uko hivyo. Ndivyo amiliana na watu wako nyumbani. Anasema waish maa qaumik, ukitoka nyumbani kwako ishi na watu wako wasatan, pia kati na kati, familia, jamii yako, community yako, ishi nao kati na kati, na pia nao ishi nao kati na kati. Baina nini? Sasa baina aluzlati walinqibad, kuna wakati unatakiwa uwe chemba peke yako, umetoweka nao kidogo, uko mbali kidogo nao, umejichimbia pahala, uzla. Na kuna wakati unatakiwa uwe pamoja nao, sio kila wakati wanakutafuta hawakuoni, uwe nao pamoja, community yako kaa nao hivyo. Na anakuambia ishma auladika wasatan, ishi na watoto wako kwa manhaji ya wasatan, kati na kati, watoto wako pia. Baina alqaswa warahma, ishi na watoto wako baina ya huruma na ukali, ukavu. Sio baba wewe unakuwa tu mwenye huruma tu, ah, huyu ni mtoto mdogo huyu, naogopa asije akalia. Ukiona machozi yake yanatiririka na wewe unalia. Usiishi hivyo kama mzazi. Baina alqaswati warahma. Ndio maana Mtume anasema dribu auladakum, wapigeni watoto wenu wakifika miaka 10 na hawasali, lakini muruhum bisala, waamrisheni wasali wakiwa na miaka 7. Baina alqaswati warahma, uchanganye baina ya huruma na kaswa na ukavu pia uwepo, lakini mazingira, tizama mazingira, ukavu unakuwa wapi na ulaini na huruma inakuwa wapi. Waish maa alhakimina as-salihin, na ishi na watawala, watawala wema ambao ni wema wanakutawaleni, ishi nao wasatan, kati na kati. Pia ishi nao kati na kati, baina taraddudi walinqita, baina ya kuwazuru, kuwatembelea, kwenda kuwa pamoja nao, na baina ya kupotea. Yani sio kila siku unakwenda kwao. Ukiwa na kiongozi mtu yoyote au hata tajiri, kila siku uko mlangoni kwake tu, baba leo mchuzi umepungua, baba leo kitoweo hakuna, leo ugali hamna. Una siku utakuja pale kumewekwa mbwa, kazi yake ni wewe tu, anadili na wewe tu, maana wewe umekuwa umezidi. Zur ghibban tazdad hubban. Ziara zinatakiwa mara moja moja, nenda mara moja, omba mara moja, shida mara moja, mbili tatu, usizidishe. Hawa sio miungu, na wao pia ni wanadamu. Itakuja siku sema huyo na jina watakubandika, mzee wa virungu huyo anakuja, akija mwambieni sipo, na hali alikwambia mwenyewe, wewe usiwe na wasiwasi, wakati wowote, ni usiku ni mchana, we njoo tu, wewe ni wetu, wewe hivi. Taish ma alhukam salihina baina linqitaa wataraddud, nenda ukirudi, lakini kuna wakati potea kabisa, hawakuone, labda wakutafute wenyewe. Waish maa auladika wasatan, ishi na wanafunzi wako, talamidhika wasatan, kati na kati, wanafunzi wako, baina alwaqari walimbisat. Kama we ni mwalimu, wanafunzi wako ishi nao kati na kati, baina ya heshima, hakikisha wanakupa heshima na wewe mwenyewe unajiheshimu, walimbisat, na kuna wakati unajiachia, unajiachia, lakini katika halali, sio full kujiachia, no, kuwe na dhawabit na speed governor. Kuna wakati unacheza nao mpira, kuna wakati unakaa nao maskani, kuna wakati, kuna wakati, kuna wakati. Limbisat. Wa ish ma batinika wasatan, hata tumbo lako ishi nalo kati na kati, baina shibai waljuu, hilo tumbo pia linataka uishi nalo kati na kati, lako mwenyewe, lakini kati na kati, baina ya kushiba na njaa. Sio kila siku umeshiba tu. Hii nyumba ya ugonjwa ndo tumbo linaitwa. Kuna wakati funga, kuna wakati fanya mazoezi halisi, kuna wakati, kuna wakati. Shibai waljuu. Wa ish maa nafsika wasatan, hata nafsi yako ishi nayo kati na kati, baina alatai walmana. Kuna kutoa na kuna kuzuia. Ukitoa usitoe moja kwa moja, na ukizuia usiwe bakhili kama jiwe au chuma. Kuwa katika hali mbili, ndio Qur'ani imewasifu watu wengi, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Ndio ni Imbisat, kati na kati. Anasema katika kutoa katika mambo ya kheri hakuna ubakhili, hakuna israfu, toa tu. Na ndio maana Abu Bakr as-Siddiq hakuitwa mtu mwenye kufanya israfu. Alipokuja kwa Mtume akatoa mali yake yote, akamwambia umebakisha nini? Azimebakisha Allah na mtume wake. Hakumwambia Abu Bakr umefanya israfu. Katika kheri hakuna israfu, lakini kuna mambo mengine ukiyafanya unafanya israfu. Lakini kun wasatan, nafsi yako iwe na wasatan baina al-ata wal mana, katika kutoa na kuzuia, katika kutoa na kuzuia. Waish maa nafsi jismika wasata, hata mwili wako ishi nao kati na kati. Baina rahati wa taab, mwili wako unataka raha na kuna wakati mwili wako unataka tabu. Uzoeshe vitu viwili, ishi nao wakati na kati. Kuna wakati mwili ustarehe upumzike, kuna wakati mwili unahitaji tabu. Sio mwili upo tu. Anatakiwa mtu aufundishe mwili wake vitu vyote viwili. Waish maa rabbika wasata, na ishi na Mola wako katika kati na kati, maa alkhawfi warraja, Mola wako ishi naye kati na kati, wasata, baina ya hofu na kutaraji. Muogope Mola wako, wakati huo huo unatarajia rehema zake. Huyo ni Mustafa As-Sibai alayhi rahmatullah. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kuwa na hofu na Mola wao, lakini wakati huo huo wenye kutaraji khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أهلك الكفرة والمشركين، اللهم انصر عبادك المؤمنين، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين ورؤساء المسلمين ووزراءهم، وخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم ارزقهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم ولذكر